Taarifa ambayo iko mjini kwa sasa ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Young Africa kutimka ndani ya kikosi cha klabu hiyo na kuelekea kwao Angola. Mara baada ya kutimka kwa mchezaji huyo, Simba nayo yafungukia ishu ya CARLINHOS kusaini mkataba kwao. Ili ufahamu zaidi, basi ni kusiti kuendelea kubaki nami ili nikupe taarifa kiundani zaidi. Nikirejea taarifa ya klabu ya Young Africa, wao waliweza kutoa taarifa inayosema kwamba uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kuuarifu umma kwamba umefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na mchezaji Carlos CARLINHOS maarufu kama CARLINHOS kuanzia sasa. Hatua hiyo imefuatia ombi la mchezaji huyo aliyowasilisha kwa uongozi, na baada ya majadiliano na kwa kuzingatia maslahi mapana ya pande zote, uongozi wa Yanga umeliafiki ombi lake. Klabu ya Yanga inamshukuru sana CARLINHOS kwa utumishi wake ndani ya klabu na kumtakia kila la heri katika maisha yake ya soka nje ya klabu ya Yanga. Na hiyo ni taarifa rasmi ambayo klabu ya Yanga ameweza kuitoa kuhusiana na mchezaji huyo CARLINHOS kutimka. Lakini hawajaweka sawa swala zima kiundani zaidi lililopelekea CARLINHOS kuondoka ndani ya klabu hiyo, japo mambo mbalimbali yamekuwa yakisemwa kuhusiana na chakula kwamba hali ya hewa ya Tanzania imemshinda au chakula cha Tanzania nacho kimekuwa shida kwake. Kwa hiyo mambo mengi yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na mchezaji huyo. Ninachotaka nikujuze ni kwamba Simba yafungukia ishu ya CARLINHOS kusaini mkataba kwao baada ya mabosi wa Yanga kutangaza kuachana na kiungo wao CARLINHOS. Imekuwa ikielezwa kuwa huenda akaibuka ndani ya kikosi cha watani zao wa jadi, yaani nikikizungumzia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. CARLINHOS raia wa Angola amekuwa akifanya vizuri ndani ya ligi, ila amekuwa akisumbuliwa na majeraha, jambo ambalo limemfanya awe nje ya uwanja kwa muda mrefu. Ana pasi 3 za mabao na amefunga pia idadi hiyo ya mabao na kufanya ahusike kwenye jumla ya mabao 6 ambayo ndani ya Yanga kati ya 43 yaliyofungwa na timu hiyo iliyo nafasi ya pili na pointi zake 61 baada ya kucheza jumla ya michezo 29. Tulipomtafuta ofisa habari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, nikimzungumzia Haji Sunday Manara, Haji Manara amesema kuwa CARLINHOS hawezi kucheza ndani ya Simba kwa sasa, kwani hana uwezo wa kugombania namba katika kikosi hicho. CARLINHOS kucheza kwenye kikosi cha mabingwa haiwezekani, hilo haliwezekani kutokea. Na hicho ndicho alichokizungumza msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Haji Sunday Manara kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Young Africa Carlos CARLINHOS ambaye tayari amekwisha achana na klabu hiyo na kuelekea nyumbani kwao Angola. Kwa hiyo wapenzi na wadau mbalimbali wa soka wanasubiri kuona CARLINHOS atatua ndani ya klabu gani ili wajue sababu ambayo imepelekea CARLINHOS kutemana na klabu ya Young Africa. Wewe kama mdau wa soka tuachie maoni yako, na kama hujasubscribe ni vyema ukafanya hivyo ili uendelee kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa.